Jumamosi tulivu kabisa tarehe 30 mwezi wa 11 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Weekend likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga mwendo mdundo, Sibomana Moringa waimpa pointi ugenini, kocha Simba aaga mashabiki. Na habari nyingine nasema 2020 mkataba wa kocha Aussems utamalizika ndani ya klabu hiyo ya Msimbazi. Isha Mashauzi awageukia wasanii. Kunani tena? Basi habari kamili ipo katika ukurasa wa 14. Mourinho akoshwa na kikosi, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Aishi Manula arudishwa Kilimanjaro Stars. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club yazidi kutakata bara. Ni baada ya kuichapa Alliance FC katika mchezo wake wa ligi kuu uliochezwa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Na habari nyingine nasema Sancho rasmi awekwa sokoni, Manula arejeshwa Stars Challenge. Na gazeti ya Habari Leo lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Yanga ni raha tupu baada ya kuichabanga Alliance FC magoli 2-1. Na habari nyingine nasema kocha Stars amkumbuka Manula. Mkutano mkuu Simba Desemba 8. Emery atupiwa virago Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 21. Tandau waongoza kamati ya tathmini michezo ya Afrika, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ligi kuu bara, Moringa mtampenda tu Yanga. Unai Emery alitimuliwa siku nyingi kumbe. Aussems ajipanga kivingine Simba. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania, Yanga inawala tu. Na hatima ya Pellegrini mikononi mwa Frank Lampard leo, habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Ndio timu ya makocha. Hatima ya Aussems kujulikana leo. Ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Aussems awatibua vigogo huko Simba. Kupewa barua leo, yote kuanikwa. Habari nyingine nasema Mkwasa anateleza Yanga non-stop. Huyu Moringa ni hatari tupu, Mkwasa afichua mbinu mpya. Habari nyingine nasema yule kocha wa kiboko ya Yanga anatua Simba. England leo Jumamosi, Spurs versus Bournemouth saa 12 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Kagere Aussems ni bonge la kocha anajua, ni maneno ya Kagere. Na habari nyingine nasema Mwakinyo amtuliza Mfilipino kwa tabu. Rekodi za Ibana Kagera kupindua meza VPL ni dhidi ya nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema kwa tabu ampiga Mfilipino kwa mbinde, akili shughuli ni nzito, Mfaume apeleka kilio Manzese. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, Zinedine Zidane amtaka N'Golo Kante 2020. Hili ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 11 2019. Basi kabla kuondoka, basi tutazame katuni moja tu iliyopo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapo yuko na jamaa wanaongea, jamaa anamwambiaje? Nasikia juzi Arsenal kwenye mechi ya Europa amefia nyumbani, yaani tena kizembe kabisa eti. Basi jamaa anamwambia, wewe sijawahi kukuona ukifuatilia mambo ya mpira. Sasa hizi habari umezitoa wapi na umejuaje? Mzee Baba anamjibuje? Kwani hizo ni habari za mpira au msiba wa huyo Arsenal? Jamaa akabaki tu anashangaa kwamba hajui Arsenal ni timu. Basi katuni ya Mzee Baba ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 11 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema.